Na Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Praise the Lord Jesus.
Hallelujah.
Tell a neighbor, God is not yet done with you.
Mungu hajamalizana na wewe.
One more time, God is not yet done with you.
Mungu hajamalizana na wewe.
So God is going to complete
Basi Mungu anaenda kutamatisha
the work he started in your life.
ile kazi aliyoanzisha maishani mwako.
God cannot start a job
Mungu hawezi kaianzisha kazi ile ambayo hawezi kaitamatisha.
he cannot complete. God cannot start a journey
Mungu hawezi kaanza safari
he cannot bring to end.
ambayo hawezi kaitamatisha.
I want to tell you, I wish you could just pay attention for a few minutes and we'll be out of this place.
Naomba nikwambie, laiti umakinike kwa dakika chache tuweze kuondoka mahala hapa.
Are you ready for the word of God?
Je, uko tayari kwa neno la Mungu?
Are you ready for Jesus?
Je, uko tayari kwa Yesu?
Then give me your attention for a few minutes.
Basi makinika kwa dakika chache tu.
Peter said, look unto us.
Maandiko yanasema, hebu tutazame sisi,
Silver or gold
dhahabu na hela hatuna.
we don't have. But what we have, we give you.
Lakini kwa kile tulicho nacho tunakupa wewe.
I prayed for madmen before in a ward.
Nimeombea watu ambao ni wendawazimu pale mwanzo, na inachangamsha imani yangu.
It challenged my faith. They can't hear you.
Hawezi kukusikia.
You can't tell them believe in Jesus.
Hawezi kuambia aminini Yesu ndio.
You can't.
Hauwezi.
Because they won't understand what you're saying.
Kwa sababu hawaelewi.
But there's a God in heaven who can talk to animals, who can talk to plants, a God who can talk to inanimate objects
Lakini kuna Mungu mbinguni ambaye anaweza kaongea na wanyama, ambaye anaweza ongea na mimea. Mungu ambaye anaweza kaongea na vitu tofauti na kabadilisha hali yako.
and turn your situation around. And I'm here to announce that this is that day.
Na niko hapa kutangaza kwamba hii ni ile siku.
You didn't hear me well, somebody.
Haukusikia vema mtu.
I said, this is that day.
Hiyo ni ile siku.
I said, this is that day.
Hii ni ile siku.
I came with the words of Jesus.
Nimekuja kwa maneno ya Yesu.
I said, it is finished.
Nasema kwamba imefika mwisho.
Today it is finished.
Leo imeisha.
It is finished.
Leo imefika mwisho.
It is finished.
Leo imeisha.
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 The Bible says, I said the Bible says, Jesus announced it to all the spirits.
Maandiko yanasema Yesu aliyatangaza kwa maroho wote.
He announced it even to Lucifer.
Aliyatangaza hata kwa shetani mwenyewe.
He said, it is finished.
Akasema kwamba imeisha.
I have paid the price with my own blood.
Nishalipa gharama kwa damu yangu mwenyewe.
He paid it on the cross
Alilipa pale msalabani kwa damu yake mwenyewe.
with his own blood. The same ground, ile udongo tu ambao ulikuwa umelaaniwa na Mungu, ikawa kwamba imepokea baraka kupitia damu ya Yesu Kristo ambaye huokoa.
Na pale chini, hallelujah, through the blood of Jesus that saved us.
Kwa hivyo nataka uamini kwamba mambo yanabadilika kwa ajili yako.
Therefore, I want you to believe that things are changing because of you.
Nasema mambo yanabadilika kwa ajili yako.
Things are changing because of you.
Yaliyolaaniwa sasa yamebarikiwa kwa sababu Yesu ameilipia gharama kwa damu yake.
The things that were cursed, now it's called blessed are. Because Jesus has already paid the price. Has already paid the price through his blood.
Hakuna upepo, hakuna pepo ambaye ako na mamlaka ya kukuzuia, kwa sababu maandiko yamesema Yesu amelipia gharama yako, utoke kwenye laana ufike kwenye baraka, utoke kwenye magonjwa uingie kwenye afya, utoke kwenye shida uingie kwenye mema.
There is no power of darkness. There is no power of darkness that has power to stop you, because the word of God is saying Jesus has already paid the price. From hallelujah, from sickness, from your healing to your healing, from your problem, you enter your goodness.
Mema ya Mungu ni yako leo.
The goodness of God is for you today.
Tumeleta habari njema.
We've come with good news.
Unaweza kuwa umesikia mbeleni, lakini acha nikwambie, Mungu ni yule yule tu.
You may have heard it before, but let me tell you, God is the same.
Mungu ni yule yule tu.
God is just the same.
Habadiliki kamwe.
He doesn't change forever.
Habadiliki kamwe.
He doesn't change forever.
Tuliyoyasikia jana bado anatenda wa leo.
What you heard yesterday, He's still able to do it today.
Bado anatenda wa leo.
He's still doing it. Hata sasa.
Jesus is able.
Yesu anaweza.
Jesus is able.
Yesu anaweza.
It is already declared in the spirit.
Tayari imetangazwa katika ulimwengu wa kiroho, katika kwa maroho.
It is finished. That problem can come to a sudden end now.
Hiyo shida inaweza fika kwenye tamati yake sasa.
I say that problem can come to a sudden end now.
Hiyo shida inafika kwenye mwisho wake sasa.
You didn't hear me when I said now.
Sasa.
I said now.
Sasa.
I said now. I said now.
Sasa.
I said now.
Sasa. Yes.
Listen to me.
Hebu nisikize.
They have ears, they hear. We are not talking to the air.
Hizo shida ziko na wanasikiza.
Tunawazungumzia.
We are speaking to them.
Wako na masikio wanasikia.
They have ears to hear.
Leo wanasikia.
And today they are hearing.
Nasema leo wanasikia.
Today they are hearing.
Nasikia leo wanasikia.
Today they are hearing.
Kato palada sopelia.
Yes.
Eleprina mante leboso ledi.
In the name of Jesus, it is coming to an end right now.
Ekonto parida. Elepi kato paria. Potira. Whatsoever has a beginning
Kwa kile kilicho na mwanzo kiko na mwisho wake.
has an end. I want to prophesy to someone.
Nataka nimtabirie mtu siku hii.
That end has come today.
Hiyo imefika kwenye tamati.
That end has come today.
Huo mwisho sasa umefika.
I say that end has come today.
Hiyo imefika mwisho sasa.
I don't know what you're going through, but I came as a prophet.
Sijui unapita yepi, lakini nimekuja kama nabii.
I came with a prophetic mantle.
Nimekuja na neno la kinabii.
I came as a man who had an encounter with God.
Nimekuja kama mtu aliyekuwa na makutano na Mungu.
I came as a man who was declared
Nimekuja kama mtu aliyetangazwa
that you have obtained power with God.
ya kwamba umepokea kibali na Mungu.
Toripa!
Yes, yes Lord.
Today, I came as a man who was declared by heaven to have obtained power with God.
Leo natangaza mtu ambaye alitangazwa na mbingu kwamba umepata nguvu na Mungu.
Today, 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 whatsoever had a beginning,
Leo, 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 kwa kile chochote kilicho na mwanzo,
whatever was brought by Satan, what are you waiting for?
kile kilicholetwa na shetani, je, unangojea nini?
Your expiry has come.
Muda wako umeisha.
You cannot stay in my family.
Hauwezi kudumu kwenye jamii yangu.
You cannot stay in my home.
Hauwezi kusalia kwenye nyumba yangu.
You cannot stay anywhere around me.
Hauwezi kuwa karibu na mimi.
I came by the anointing of God.
Nimekuja kwa upako wa Mungu.
I came by the anointing of God.
Nimekuja kwa upako wa Mungu.
I came by the power of God.
Nimekuja kwa nguvu za Mungu.
I came by the voice of the Almighty.
Nimekuja kwa sauti ya Mungu.
Shapora taraba sakapo.
Yeah.
Adonai, you reign on high. We will rise. We will rise. In your name. In your name. Adonai, you reign. Hey, we will rise. We will rise. In your name. In your name. Adonai, you reign. I will rise. I will rise. In your name. In your name. Adonai. Hey, Adonai. Adonai. You reign. Adonai.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
For you have done it, Jesus.
Inua mkono yako juu kwa Mungu. Lift your hands wherever you are.
Inua mikono zako mahali ulipo.
So it's no time.
Hakuna wakati.
I said there's no time.
Nimesema kwamba hakuna wakati.
And there's no better time than today, than today.
Hakuna wakati mwingine ulio bora kuliko sasa.
Jesus is ready.
Yesu ako tayari.
You also open your heart.
Nawe pia fungua moyo wako.
Let nothing else be in your heart.
Usiruhusu kitu chochote moyoni mwako.
Release yourself from bitterness, unforgiveness.
Jiachilie kutoka kwa uchungu, kutoka.